Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kutokana na taharuki na watu kuzua mshangao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio ambalo limetokea jana eneo la Kimara Bonyokwa kuhusiana na kijana anayedai kwamba nyeti zake zilipotea baada tu ya kuguswa bega na kijana ambaye alikuwa akimwomba amsaidie 500. Tuko na kijana mwenyewe ambaye amekumbwa na hili tukio, atalielezea na nini ambacho kimetokea na mpaka sasa hivi nini kinaendelea. Habari, unaendeleaje?
Salama kabisa. Namshukuru Mungu, naendelea.
Unaitwa nani?
Naitwa Samir Abdul Karim.
Salimu, nini kimetokea? Kwa sababu watu wengi pia hawaelewi, wengine wanaona kama labda ni uzushi na vitu vingine.
Kwa wao inaweza sema kwao ni inaweza sema kama ni uzushi, lakini kwa upande wangu ni kweli kabisa. Jana imetokea katika mida ya saa 12 jioni, nikiwa nimetoka zangu katika harakati zangu, narudi kaelekea dukani kuchukua maji. Kufika dukani ndo nikakutana na huyo ilomkuta situation jana, alikuwa amesimama pembeni. Nimefika tu akaja akanishika bega akaniomba hela ya nauli. Bwana brother, alikuwa naomba usaidie hela ya nauli. Sema kwa muda huo, yani wakati anashika bega mwili wote ukafa ganzi. Na sikuweza kumjibu kutokana na situation ilonikuta kwa muda huo ya mwili, ikabidi niondoke. Kuondoka na yeye pia akaondoka. Na tulivyojaribu kumfuatilia, tukaenda tukawa tunamuhoji, hakukiri. Alikataa kwamba hajanigusa wala nini na wala hicho kitendo hakijatokea. Ikabidi tumuite mjumbe pale ili kusuluhisha, na namshukuru Mungu polisi waliwahi kuja na mpaka sasa hivi kesi iko polisi.
Nataka kufahamu kidogo kaka, kwale alivyokugusa kweli sehemu zako nyeti zikawa hazipo kabisa?
So kwamba hazipo kabisa, lakini yani zilipungua, yani kwa asilimia ya namna hata ukiziangalia huwezi kuziona, yani zilikuwa zimebaki kidogo sana yani. Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi hali inaendeleaje kwa upande wa mwili wako?
Hali inazidi kuja, inazidi kurudi taratibu taratibu kadri muda unavyozidi kwenda.
Kuna kitu alikifanya yeye kukurudishia hizo nyeti zako ambazo zilikuwa zimerudi?
Hapana.
Labda nini alifanya au ulimwambia nini?
Hakufanya chochote, hakufanya chochote, hakuchukua jitihada zozote.
Maana pale alikuwa sasa labda anatakiwa wachungaji na nini, hasa ile hali kurudi ni baada ya kubanwa sana au ni
Ile hali na pale katika kujitetea alisema bwana mchungaji aitwe. Sasa kutokana na mimi imani yangu ni Muislamu, sikutaka hilo swala. Ndio.
au labda unaenda kwa mashau sehemu nyingine yoyote kwa ajili ya kupata.
Hapana, hapana, sijaenda kokote.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kila kitu kiko sawa.
Kuhusu kila kitu kiko sawa, hapana. Yaani hali ya mwili inarudi taratibu taratibu. Ndio.
Na inamaanisha kwamba mazingira yako yamerudi kama yalivyokuwa mwanzo,
Yamerudi lakini kwa kiasi chake kidogo.
sio kama ambavyo ulivyokuwa.
Ndio.
Labda nini wito kwa watu wengine, vijana na hata jeshi la polisi ambalo sasa hivi linaongelea pia kuhusiana na ishu yako?
Mi wito wangu bwana, vijana tuendelee kuchukua tahadhari. Hili swala lipo. Tumelisikia Tunduma huko Kongo, lakini hata hapa Dar limeshafika. Inabidi tuwe makini sana, haswa kwa watu ambao hatuwafahamu.
Aha.
Ndio.
Na polisi wanasemaje ulivyokuwa umeenda?
Polisi wamechukua utaratibu wao na mpaka sasa hivi bado mtuhumiwa yuko polisi na kesi inaendelea.
Inasemekana kwamba nilipofika pale nimekutana kuna watu wengine pia wamekutana.
Ndio, tulikutana na kijana mmoja naye wa Mbezi, imemtokea situation kama hiyo na mida ilikuwa hiyo hiyo ya jioni.
Haya basi, tukiwa tunamalizia, naona kwamba nilikuwa naona na wewe pia umebidi uvae hizi.
Wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Aha. Haya basi sana, pole sana Samiri.
Asante.
Okay. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Samiri, ameelezea sakata zima lilivyomtokea mpaka sasa hivi, na bado anadai hali yake haijarudi kama ilivyokuwa mwanzo, lakini yeye anasema anamwamini Mwenyezi Mungu, basi itakuwa sawa. Mimi naomba nikushukuru sana. Ni mimi IMELDA MTEMA, nyuma ya kamera nilikuwa naye Salimu Dilunga.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linapenda kutoa taarifa ya matukio matano, yote ni ya kujeruhi, yaliyoripotiwa kutokea katika jiji la Mbeya, wilaya ya Chunya, Kyela na Rungwe, Ambapo wananchi katika maeneo haya wameweza kujichukulia sheria mkononi na kuwajeruhi watu watano kwa tuhuma zinazosadikika kwamba wamejihusisha na vitendo vya kushirikina kwa kuwagusa watu kisha kupoteza sehemu zao za siri. Matukio hayo yametokea kwa nyakati tofauti kati ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2026 na tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2026 kama ifuatavyo. Kwa wilaya ya Mbeya, kwa maana ya jijini Mbeya, yametokea matukio mawili. Tukio moja limetokea katika mtaa wa Maendeleo jijini Mbeya na lingine limetokea huko eneo la Kabwe jijini Mbeya. Na kwa wilaya ya Chunya limetokea tukio moja, na kwa wilaya ya Rungwe limetokea tukio moja huko eneo la Double J, na lingine limetokea huko Rubwe wilayani Rungwe. Watuhumiwa ambao wanaendelea kushikiliwa kutokana na kuzua hii taharuki mpaka sasa hivi wamekwisha fikia idadi ya watuhumiwa 8, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya sasa linawashikilia na kufanya mahojiano nayo kuhusiana na haya matukio matano, ambao ni Hudson Kapemba mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Mwaoga, kata ya Makongorosi wilayani Chunya. Mwingine ni Ismail Ramadhani miaka 42, mkazi wa Shewa jijini Mbeya. Mwingine ni Kennedy Simtengu miaka 35, mkazi wa Nkuyu. Ambwene Mwasongwe miaka 35, mkazi wa Karumburu. Ezekiel Mwabusenga miaka 33 na Anangisye Mwambije miaka 22. Hao wote ni wakazi wa Mwanganyanga wilayani Kyela. Na wa mwisho ni Saidi Mwakyusa mwenye umri wa miaka 35, 33, huyu ni mkazi wa Makongorosi wilayani Chunya. Hawa sasa wanaendelea kushikiliwa kwa tuhuma za kuzua taharuki na kupelekea kujeruhiwa kwa baadhi ya watu kwa silaha za jadi kwa kile walichokitaja kwamba hawa wanawagusa watu na matokeo yake kuwasababishia sehemu zao za siri kupotea. Kwa hiyo ambao ni wahanga na wao pia tunaendelea kuwashikilia na kuwahoji. Wa kwanza ni Veniko Msangawale miaka 20, huyu ni mkazi wa kijiji cha Nambizo wilayani Mbozi katika mkoa wa Songwe. Na pia kuna mtu mmoja ambaye mpaka sasa hivi hajafahamika jina mwenye umri kati ya miaka 25 mpaka 30. Na mwingine ni Anna Kisambwe mwenye umri wa miaka 37, huyu ni mkazi wa Mbugani wilayani Kyela. Na Eliud Duncan miaka 20, huyu ni mkazi wa Katumba Tukuyu. Hao wote ni watuhumiwa kwa sasa hivi kwa sababu wamezua taharuki ya kwamba sehemu zao za siri wanashikiliwa kwa kujihusisha sasa na vitendo hivi vya kuwagusa watu na kuwapotezea sehemu zao za siri. Lakini uchunguzi ambao tumeufanya pindi inapotokea tukio hili, wote hao wanafikishwa katika hospitali na kufanyiwa uchunguzi, lakini wanabainika kwamba wako sawa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa baadhi ya wananchi wenye tabia ya kujichukulia sheria mkononi kuacha mara moja tabia hiyo na badala yake wajenge tabia ya kuwafikisha kituo cha polisi watuhumiwa wanaowakamata au wanaowatuhumu kwa tuhuma zozote zile au tuhuma mbalimbali, ili wanapowafikisha katika kituo cha polisi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa badala ya kufanya vitendo vya uhalifu ambavyo jeshi la polisi linakemea.
Anayedaiwa kuchukuliwa nyeti zake.
Ndio.
Nadhani ndio maana nimekuuliza ulikuwa kwenye tukio.
Ndio.
Ukifuatilia alipelekwa kwenye kituo kidogo cha ile stendi ya mabasi ya inaitwa ya Magufuli.
Ndio.
Na wanaume polisi kwa kuhifadhi faragha yake wakaangalia, wakakuta ni vichwa na anaongea vya kijinga tu.
Ndio. Ndio.
Mbona zipo?
Ndio.
Wewe unasema umeguswa na kuchukuliwa, mbona zipo?
Oh.
Mbona zipo? Kwa sababu hata kwa kufikiri tu hata watoto wetu wanakataa, wanasema haiwezekani.
Mm.
Kwa nini sisi watu wazima tunaona kwamba inawezekana? Na unakuta kwamba sio kweli.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine tunapaswa kuwa watulivu na kufikiri na kutoburuzwa na watu wajinga ambao wanatengeneza matukio ya kufikirika ya ajabu ajabu na watu wakachukulia kama ni habari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri ni muda sasa wa kukemea upuuzi, upuuzi kama huo, na kujenga taharuki ambazo za kijingajinga. Na kwa kifupi sana ninaweza kukujibu hivyo kwamba nyeti zipo na ni muongo na wanatengeneza taharuki, na sasa tunachunguza malengo ni nini, dhamira ni nini. Lakini tuelimishane, tutoke kwenye ujinga wa kiwango hicho ya kwamba mtu akikugusa hata kisayansi unaona kwamba haiwezekani, highly improbable, haiwezekani kabisa. Eti mtu akikugusa kitu chako hakipo. Hata watoto wengi mimi nimeongea nao wadogo wadogo wanasema wanashangaa, hii kweli inawezekana, hii kweli inawezekana. Lakini watu wazima wanakimbilia kuona kwamba inawezekana, wakati watoto wadogo wanasema hii haiwezekani. Kwa hiyo nadhani niishie hapo, na nadhani umepata maelezo kidogo ya kina ya kukuongoza hata wewe wakati unatekeleza majukumu yako
Kabisa.
Ujue nini nafasi yako kwenye jamii.
Hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu na mashabiki wao kuwatuhumu watu wengine kuwa wamewashika mabegani watu fulani na matokeo yake sehemu zao za siri zimetoweka. Tabia hizo zinazoongozwa na imani za kishirikina zilianza kuibuka maeneo ya Tunduma, mkoa wa Songwe, Aprili 1, 2026 na kusababisha vifo vya watu watano na wengine wawili kujeruhiwa na wamelazwa hospitali kwa matibabu. Tabia hiyo pia imejitokeza Aprili 3, 2026 huko Makongorosi na mtaa wa Maendeleo jijini Mbeya ambapo watu wawili walishambuliwa na kujeruhiwa na hivi sasa wanaendelea na matibabu hospitalini. Aidha, matukio kama hayo yametokea eneo la Kimara Mwisho na Mbezi Shule jijini Dar es Salaam Aprili 3, 2024 majira ya jioni ambapo watu wawili wanaume nao walituhumiwa kuwa wamewagusa watu mabegani na matokeo yake sehemu zao za siri zikatoweka. Leo Aprili 4, 2026 katika jiji la Mbeya kumejitokeza tena matukio mengine mawili yaliyotokea eneo la Kabwe wilaya ya Mbeya mjini na Double J Kalumburu wilaya ya Kyela ambapo watu wawili wamejeruhiwa kwa tuhuma hizo hizo za uzushi, ambapo mmoja wa anayedai kufanyiwa hivyo alipofanyiwa uchunguzi na madaktari sehemu zake zilikutwa zipo na hazina tatizo lolote. Tabia hizi zinazoongozwa na imani za kishirikina, mihemko ya kishabiki na malengo ambayo hayajabainika hazina ukweli wowote, kwani wanaodaiwa kuguswa bega na sehemu zao za siri kutoweka, walipokaguliwa sehemu zao za siri zilikutwa zikiwa maeneo yake kama kawaida, na maeneo mengine anayedaiwa kufanyiwa hivyo alipotafutwa hakuonekana, na wala waliokuwa wanashabikia na kuwa wazungumzaji wakuu wakielezea uzushi huo walipotakiwa kumuonyesha aliyechukuliwa sehemu za siri hakuweza kumuonyesha wala kutoa uthibitisho wa alichokuwa anaeleza kwa mbwembwe na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Jeshi la Polisi linatoa onyo kali kwa wote wale wanaoendekeza uzushi na tabia hizi zinazoongozwa na imani za kishirikina zilizopitwa na wakati katika dunia hii ya sayansi na teknolojia kuziacha mara moja, na yeyote atakayebainika kuziendekeza pamoja na mashabiki wao watakamatwa kwa hatua zingine za sheria, kwa sababu tabia hizo za uzushi zinahatarisha maisha ya watu kama ambavyo imeshasababisha vifo vya watu watano na majeruhi. Aidha, Jeshi la Polisi linaendelea kuchunguza walioandaa na kuzusha uvumi huu ni akina nani na malengo yao ni nini.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.